Asifiwe, haleluya, watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo, siku ambayo ameifanya. Bwana amependezwa nasi kwa kutupa kibali cha kuweza kukutana tena katika mafundisho haya au ujumbe wake ambao amekuwa akitupa siku kwa siku kwa ajili ya kujifunza neno lake lililo takatifu. Katika neno la Mungu, Mungu huwa na makusudi na nafsi zetu, maisha yetu, zungumza na maisha yetu kwa kupitia maneno yake matakatifu. Na mara nyingi amekuwa akiwatumia watumishi wake mbalimbali kwa ajili ya kutupa ujumbe ili maisha yetu yaendelee kumtumainia yeye. Si kwangu, si kwa yule au kwa mtu fulani, bali kwa kila mtu anayemhitaji Kristo ndani ya maisha yake, ili kwamba aendelee kuwa mwana wa Mungu. Yawezekana katika jumbe hizi wapo ambao wanaokolewa, wapo ambao wanapata uponyaji, wapo ambao wanapata afya, afya ya kimwili na afya ya kiroho, kiakili na hata kiuchumi pia, kwa kupitia ujumbe hizi, akichukua nafasi ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanaobarikiwa pia kwa kupitia maneno matakatifu ya Mungu, kadiri ambavyo watumishi wa Mungu mbalimbali wanaposimama kwa ajili ya kuwakilisha neno la Mungu. Neno la Mungu ni uponyaji, neno la Mungu ni ushindi, neno la Mungu ni maarifa ambayo inatuongoza sisi wanadamu. Nami nimebarikiwa kuwa na ujumbe ambao tutaenda kujifunza siku ya leo linalosema maisha ya dhambi. Ujumbe huu unatoka katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Tutajifunza neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 12. Tutakwenda kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, usile matunda ya miti ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akamwambia akasema, huyo mwanamke uliyonipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni historia ya mwanzo kabisa ya wanadamu wa kwanza ambao waliumbwa. Ni historia ambayo inatufundisha tangu siku za kwanza Mungu alipowaumba wanadamu katika ulimwengu huu. Na Mungu alipowaumba wanadamu katika ulimwengu huu, akaweka ndani yake bustani ya Edeni kule Iraki. Mara nyingi alimwambia mwanadamu kuitunza na kuilinda bustani ile. Hii ndiyo kazi ambayo Bwana Mungu alimwambia Adamu kwamba yeye atakuwa na majukumu ya kulinda na kutunza bustani ile. Lakini ndani ya bustani aliweka vitu mbalimbali, wanyama, akaweka miti mbalimbali, na ndani yake akaweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti ambao ndani yake kulikuwepo na utukufu. Mahali hapa ndipo mahali ambapo palikuwa mfano wa utukufu wa Mungu katika Edeni. Mahali hapa palikuwa ni mahali patakatifu pa Mungu kule Edeni.
Sasa mwanadamu hakuruhusiwa kupaingia wala kufanya kazi yake wakati wote katika mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini kwa sababu ndani ya Edeni shetani, kama ambavyo tunajua, wakati mwingi alikuwa akizunguka zunguka tangu siku za kwanza alipoasi katika ufalme wa Mungu, alipotupwa. Biblia inasema, tazama mjaribu wenu ametupwa, naye huzunguka huko na kule, anatafuta mtu ammeze. Sasa akaingia katika bustani ya Edeni akazungumza na mwanamke Hawa, na ndiposa akazungumza jinsi ambavyo angekanusha sauti ya Mungu, jinsi ambavyo angekanusha sheria ya Mungu aliyokuwa amewapa wanadamu wale. Na yule mwanamke aliposhawishika akavunja sheria ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amewapa tangu mwanzo. Hii ilileta dhambi, hii ilileta uasi, hii ilisababisha wanadamu wale kuvunja amri ambayo walipewa na Bwana wao. Na walipovunja amri waliopewa na Bwana wao, ndiposa wakagundua kwamba wametenda dhambi, wakajificha. Walipojificha, Mungu hakukaa kimya, ilikuwa kawaida yake kuwatembelea wanadamu. Hapo ndipo alipokuwa akiwatembelea, akakuta wale watu hawapo, lakini akaita kwa sauti ya upendo kwamba Adamu, uko wapi? Adamu akasikiliza sauti ya Bwana huku akijificha mahali pa msitu pengine ambapo hakustahili kujificha. Akamwambia, nalisikia sauti yako nikajificha kwa sababu niko uchi. Bwana akamwambia, ni nani ambaye amekufanya ujifiche huu uchi? Ni nani aliyekuambia uko uchi? Tazama, akasema, ni huyu mwanamke ulionipa. Ndiposa neno la Mungu linatufundisha jinsi ambavyo wanadamu hawa walikuwa wakengeufu. Hapa ndipo chanzo cha kwanza cha dhambi. Dhambi maana yake ni nini? Dhambi maana yake ipo katika maana mbili. Jambo la kwanza katika maana ya dhambi ni kutenda kile ambacho hautakiwi kutenda. Dhambi maana ya kwanza ni kutenda kile ambacho hautakiwi kutenda au kutokutenda kile ambacho unatakiwa kutenda. Hii ndiyo maana ya dhambi. Dhambi hutambulikana katika amri au sheria. Sheria nyingi zimewekwa katika taratibu nyingi, hasa sisi Wakristo tunaongozwa na Biblia kujua utaratibu wa Mungu. Mungu tangu mwanzo, ukisoma katika Kutoka mlango ule wa 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17, Mungu alitoa mwongozo ambao mwanadamu angeishi, akampa Musa katika mlima Sinai katika vipande viwili vya mbao, na ndani yake aliweka mwongozo, taratibu, tamaduni ambayo mwanadamu angeishia, na mwanadamu yeyote ambaye asingelitenda katika sheria ile angestahili kufa. Sasa na katika maana hiyo, maana ya pili ni kutokutenda yale ambayo hautakiwi kutenda. Ndani ya sheria Mungu alihakikisha ameweka makatazo ambayo mwanadamu asingestahili kutenda, na ndivyo ilivyokuwa tangu mwanzo katika bustani ya Edeni. Alimwambia mwanadamu kwamba mti huu hautakiwi kuula, siku utakapokula kutatokea kifo. Na ndivyo ilivyokuwa katika sheria ya Musa kwamba Mungu aliagiza sheria na yule aliyehalifu sheria angefikia mauti. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi utafakarika au tafsirika katika namna nyingi sana. Wapo wanaotafasiri dhambi kwa neno la Mungu, kwa kusoma neno la Mungu na kuifata, kwamba anayekeuka sheria za Mungu katika neno la Mungu huyo hutenda dhambi. Na mafunuo mengi yamefunuliwa kuhusu dhambi, na wapo ambao wanafata sheria hizi za Mungu wakijua ukiua, ukiiba ni dhambi. Wapo ambao wanajua ukisema uongo, ukisengenya, ukitamani ni dhambi. Lakini wapo pia watu wa upande mwingine ambao wao wanatafakari au kutafasiri dhambi kwa maana ya mazingira au tamaduni, labda kwa nchi zingine au watu wengine, kitu ambacho wamekizoea katika kutenda na kufanya katika mazingira yao inaweza isiwe dhambi kwao kwa sababu wamekizoea. Mfano, ukiangalia katika mji wa Sodoma na Gomora katika Mwanzo mlango ule wa 19 utagundua wao walikuwa na desturi zao ambazo wao walikuwa wamezoea kufanya ukahaba na uzinzi, ilikuwa ni desturi yao. Sasa mtu wa Mungu anapofika katika mji ule, Lutu, yeye anakuta wale watu wamezoea kufanya ule ukahaba, uzinzi wa kupitiliza.
Lakini yeye anawaambia jambo hili ni baya. La wao wakaanza kumlaumu, wewe umekuja kukaa katika mji huu wa ugeni, unakuja kutuamulia mambo yetu. Kwa hiyo wapo wanaotafsiri dhana ya dhambi katika namna tofauti tofauti, lakini hiyo haizuii kujua dhambi ni nini katika asili ya Mungu. Haizuii kujua hasira ya Mungu ipo wapi. Hata kama utatafasiri dhambi katika mazingira yako, katika tamaduni yako, kwa namna yako, kwa mitambiko yako, lakini bali Mungu amefunuliwa, ametuletea kujua dhambi maana yake ni nini. Dhambi ni uasi dhidi ya sheria ya Mungu. Dhambi ni kuvunja kanuni ya Mungu. Dhambi ni kuvunja utaratibu wa neno la Mungu, ndiyo dhambi. Na hata na sisi ambao tumeitwa kuitambua dhambi, tunaitambua dhambi kwa kupitia maandiko. Na yeye anasema kwamba atakuja kuhukumu kila kitu kilicho kichafu, kila kitu ambacho hakipendezi. Ndiyo hukumu ya Mungu inayokuja. Kama uamini, tambua ya kwamba hiyo ndiyo hukumu ya Mungu juu ya dhambi, juu ya uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangu historia ya mwanadamu tunakutana na watu ambao walishauriwa kutenda dhambi. Kila mmoja mwanadamu aliye hai hujikuta katika hali ya kutenda dhambi, si kwa kufundishwa, si kwa namna tofauti tofauti, bali hata mtoto ambaye atakuwa amezaliwa akiwa bado angali mchanga, akiwa bado angali katika miaka yake ya utoto, utashangaa mtoto huyu anaendelea kukua, na ndiposa anaweza akawa ameadapti, amejifunza kauli nzito, labda akisikia. Na mara nyingi hata kama asiposikia, utashangaa mtoto anakasirika, mtoto anakuwa anatoa maneno machafu. Na unaweza ukajifunza ukajiuliza kwamba ili limetokana nini? Chanzo chake ni uasi ambao mwanadamu wa kwanza alikuwa muasi katika bustani ya Edeni. Katika nchi nyingi serikali wameanzisha sheria kama chombo mbalimbali za kupambania na kupambana na uhalifu. Vyombo hivi ni mahakama, na pale wamepeleka sheria zinazoonesha kwamba mwanadamu au raia anapofanya hili katika serikali fulani, hiyo ni dhambi. Na mara nyingi watu wanapohalifu sheria hizo hujikuta katika hatia. Kuna sheria za usalama barabarani, kuna sheria za katiba ya nchi, kuna sheria zilizo tofauti tofauti zilizotafasirika kwa namna mbalimbali. Licha ya kwamba tunaweza tukawa na sheria za kitamaduni zetu, lakini bado kuna mwongozo wa nchi kama katiba ya nchi inayoongoza kila mmoja kufuata utaratibu wa nchi. Naye Mungu alikuwa mfano wa kwanza kabisa kuweka taratibu, katiba ya nchi, katiba ya ufalme wa Mungu ya kutambua kwamba mwanadamu aishije. Nimesema akaweka sheria tangu siku zile za kwanza katika bustani ya Edeni. Hata mwanadamu alipoendelea kuongezeka, sheria ya Mungu iliendelea. Ndiposa kwa mkono wa Musa Mungu alitoa sheria tena. Hata sheria hiyo imeendelea, na hata wakati wa Yesu alisema yeye hakuja kubatilisha sheria ya Mungu bali kuikamilisha, kuonesha ukamilifu wake, jinsi ambavyo inatakiwa tuenende nayo. Sasa sheria hizi hutusaidia. Sheria hizi hutusaidia kujua dhambi. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Warumi kwamba sheria ni takatifu na wakati mwingine hutusaidia kujua dhambi. Sheria na hukumu mbalimbali hutolewa kwa mtu anayejikuta kuharibu utaratibu wa nchi yake. Kitabu cha Mwanzo hutukumbusha na kutupa picha halisi ya mwanadamu alivyovunja sheria ya Mungu, jinsi mwanadamu alivyoanguka dhambini, jinsi mwanadamu alivyokataa kutii sheria ya Mungu. Adam na Hawa walikuwa watu ni wawakilishi wa watu wote duniani. Sisi sote tunatokana na Adam na Hawa. Wao ndio walio chimbuko la mwanadamu hapa ulimwenguni, na jinsi walivyomwasi Mungu na kufanya yale ambayo hawakutakiwa kuyafanya, kumwasi Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 5 mstari wa 12, unaona jinsi ambavyo ilimlazimu Mungu kulipa karama ya dhambi ambayo wao waliitenda tangu siku za kwanza. Mwanadamu akawa asili ya dhambi. Mungu alimuumba mwanadamu kwa mwishoni kabisa ili kukamilisha kazi ya uumbaji wake. Lakini mwanadamu huyu alijikuta anapoteza thamani ya ile kazi halisi ambayo Mungu aliifanya. Mungu alimuumba mwanadamu katika hali ya wema, hakumuumba katika ubatili wala ubaya. Soma katika kitabu kile cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 31, Biblia inasema akaumba kila kitu kuwa chema. Akaumba kila kitu kuwa chema.
Na akamvika taji. Mwanadamu akavikwa taji ya kuwa mtawala. Mwanadamu ndiye kiumbe cha pekee kigumu ambaye Mungu alimuumba. Alimuumba mwanadamu katika maarifa. Leo tafiti nyingi zinafanywa na maarifa mengi ambazo hakika mwanadamu amekuwa akizifanya, kuchimbua na kudadabua mambo fulani fulani, hata yale ambayo pengine yamefichwa, ambayo yamefichika, ambayo yasionekana. Lakini mwanadamu ameendelea kuwa na maarifa ya udadisi. Tena alimwekea mwanadamu hekima na akili nyingi sana ya utambuzi, hisia na akili za kiroho. Hii ni moja kati ya sifa ambayo Mungu alimwekea mwanadamu. Tazama, alimpa akili ya kutambua huyu ni mnyama, akampa akili ya kutambua kwamba niko mwenyewe. Hii ilikuwa ni akili ya kutosheleza. Na pia mwanadamu akawa na asili ya kiroho, yaani Mungu aliishi, aliweka pumzi yake ndani ya mwanadamu, na hapo mwanadamu akawa kiumbe hai. Katika maisha yetu nasi tumepewa uwezo huu wa kufikiri, uwezo huu wa kutambua, uwezo huu wa kuona, wa kujua kwamba tuko vipi. Na kwa maana hiyo inatupelekea nasi tujue kwamba je, tuko dhambini au tuko mbali na dhambi. Na akili hii basi Mungu ametufunulia kwa kupitia maandiko, na imetolewa kwa manabii na mitume mbalimbali kumjulisha mwanadamu katika tabia za dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuepukana na dhambi, Mungu ameendelea kutupa maono, mafunuo, mafundisho, mahubiri kama haya yanayokuja, ili mwanadamu atoke katika dhambi ile ya kwanza. Amemleta Yesu Kristo ulimwenguni ili kututoa katika dhambi. Leo tunapata neema, tunapata haki ya kuishi bure. Leo tunapata haki ya kuingia mahali patakatifu pale tu unapojikana nafsi yako, pale tu unapokana hali ya dhambi, pale tu unapofua mavazi yako kwa damu ya Yesu Kristo, pale tu unapoamua kubadilisha maisha na mienendo yako. Ni jambo gumu sana katika ulimwengu huu mwanadamu mwenye asili ya dhambi kuiacha dhambi. Anaweza akawa ndani ya kanisa, lakini kuna desturi, kuna mila, kuna miko, kuna tamaduni, kuna sheria ambayo hataki kuiacha. Hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa za mwanadamu zimeainishwa sana katika kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari wa 26 mpaka 27. Tunajua hili alimaanishi juu jinsi tulivyo tu kwa kimwili, hata kwa kiroho pia. Hili linamaanishwa kwa kiroho pia, kwamba sifa hizi tulizopewa na Mungu hazimaanishi kwamba mwanadamu alikuwa ni mfano wa Mungu kwa mwili, bali ilikuwa ni sifa ya kiroho. Mwanadamu aliumbwa katika utambuzi mkubwa. Mwanadamu aliumbwa kama mwakilishi wa sura na kazi ya Mungu. Mwanadamu aliumbwa kama mtu ambaye yeye alikuwa mwamuzi na mtu ambaye alikuwa msimamizi wa sheria ya Mungu. Lakini haikuwezesha mwanadamu kuishi katika sheria takatifu ya Mungu. Mwanadamu alijikuta katika uasi. Bwana Yesu asifiwe. Sifa hizi zinaweza kutufanya sisi kuelewa na kuwasiliana na Mungu. Sifa hizi ambazo Mungu ametuwekea katika kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 26 na 27 zinatusaidia sisi tuweze kuwasiliana na Mungu, tuweze kumsikiliza Mungu anasema nini. Mungu alimpa Adam na Hawa akili, aliwawezesha kuwa watawala, kuwa wasimamizi, kutekeleza majukumu ya Mungu katika bustani ya Edeni. Jambo jingine, sifa hizi alimwekea Adam na Hawa kuwa na uwezo wa kuwa na uchaguzi, uwezo wa kuwa na uchaguzi. Na tunapozungumzia uwezo wa kuwa na uchaguzi, hapa ndipo tunapoona makosa mojawapo yaliyofanywa na mwanadamu wa kwanza. Yeye alichagua uasi, yeye alichagua dhambi. Alizungumza na yule adui wa Mungu ambaye alitumia lugha katika namna ya kumshawishi. Labda kwa kutokana na hili tunalojifunza, walikuwa mawakala huru wa maadili yao wenyewe, kufanya maamuzi ya kifikra kwamba Bwana ametupa hili, sasa sisi tutendee nini? Hili ndilo jambo ambalo leo karibia asilimia 75 mpaka 80 ya wanadamu walioko duniani hutumia uhuru wao katika kufanya maamuzi. Tafiti nyingi katika nchi za kidunia zinasema, hasa nchi za Ulaya, kila mtu leo anaweza akaamua anachotaka, kila mtu leo anaweza akafanya anachojisikia, anachojifikiri. Mwanadamu anaweza leo Akataka kufanya anachotaka yeye kulingana na mazingira yake. Akipenda kutembea uchi atatembea, akipenda kubadilisha maumbo yake, akipenda kubadilisha mwili wake, labda sura yake, kama ni wa kiume au wa kike anataka. Hili ndilo chanzo kikuu cha kupotosha maadili ya maumbile ya Mungu, na hii ndiyo iliyosababisha Adam na Hawa wakaingia katika kutenda dhambi. Ndiposa katika Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5, Bwana Mungu anasema sitashindana na mwanadamu kamwe. Akapunguza siku kwa sababu kila anachofikiri mwanadamu, kwa sababu amempa chaguo, amempa uwezo wa kutumia akili yake, yeye sasa anaamua uhuru wake jinsi ambavyo ataenda. Ndiposa Biblia inasema akapunguza miaka yetu, akapunguza maisha yetu ya kuishi, kwa sababu kila uhuru tuliopewa na Mungu tulitumia katika uhuru wa kimaadili ya kuchagua kile tunachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nchi leo watu wamekengeuka, maadili ya kimungu hayapo, kila mtu hutumia fikra yake. Hata wakati mwingine sisi watumishi tumeacha kuamdilisha watu, kufundisha kweli ya Mungu, pengine kwa kuhofu tukisema kweli ya Mungu, pengine hatutapata maslahi, pengine hatutapata mahitaji, lakini neno la Mungu litabaki na Mungu atakuja kuhukumu kile ambacho ni dhambi katika ulimwengu huu. Adam na Hawa walikuwa washirika wa Mungu, hao walikuwa wawakilishi wanadamu wote. Hii ni sifa mojawapo ya Adam na Hawa. Walipewa kipimo cha kiroho cha kutambua jinsi ambavyo wao na Mungu walikuwa na mawasiliano. Kumbuka, Mungu alikuwa akiwatembelea asubuhi, mchana na jioni, kila wakati alikuwa akija kuwatembelea. Hii ilikuwa ni kipimo cha kiroho. Tazama katika Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 8 mpaka mstari ule wa 9. Biblia inasema katika Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 8 na wa 9, kisha wakasikia sauti ya Mungu. Nimesema wao walipewa uwezo wa kiroho, wakasikia Mungu anatembea katikati ya bustani. Biblia isemi walimuona, wakasikia. Hii ni hali ya kiroho ambayo Adam na Hawa walipewa, ni kipimo cha kiroho ambayo Adam na Hawa walipewa. Leo hata wewe kabla ya kutenda hicho ambacho umeona ni dhambi, unaona ni kibaya, kuna nafsi inazungumza na wewe kukuhamasisha usifanye kile ambacho unataka kukifanya. Hii ndio kipimo cha asili ya mambo ya kiroho. Kabla hujaingia katika dhambi, kuna vitu vinavyopambana na wewe katika fikra, fahamu yako kwamba hichi unachotaka kukifanya kwa mwenzako, kwa kazi yake, kwa mke wake, kwa ndoa yake, kwa mali yake, si kitu ambacho ni halisi. Sasa Adam na Hawa nao walipewa kipimo cha kiroho ya kutambua kwamba Mungu sasa anakuja. Sasa wakati huu Biblia inasema Adam na Hawa wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkeo wakajificha, hawajamuona lakini wakasikia, maana wao walipewa kipimo cha kiroho. Biblia inasema mstari ule wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na Hawa wakajificha kati ya miti ya bustanini, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Tazama jinsi ambavyo walipewa kiwango, kipimo kilicho sawasawa katika maisha yao ya kipimo cha kiroho cha kutambua mwanadamu na uchaguzi wake. Jambo ambalo tunaenda kujifunza sasa ni mwanadamu katika uchaguzi wake. Tunajifunza kitu kinachoitwa maisha ya dhambi, na huwezi tu ukasema maisha ya dhambi bila kujua chanzo cha dhambi ni nini. Jambo ambalo tunaenda kujifunza, jambo kubwa, ni mwanadamu katika uchaguzi wake. Tangu mwanzo Adam na Hawa walipewa uwezo wa kujijua, uwezo wa kujisimamia, nini wafanye, nini wanawaza, nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Mabaki ambapo walitakiwa kuwa na uchaguzi, walitakiwa mahali ambapo walitakiwa kuwa na uchaguzi sahihi. Mwanadamu alichagua kumkataa Mungu. Mwanadamu alichagua kuasi sheria ya Mungu. Biblia inatuambia katika Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kuitii sauti ya Mungu. Nitafundisha katika somo la kusikiliza sauti ya Mungu katika kipindi kijacho. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu na kutii, hapo ndipo utakapobarikiwa.
Sasa mwanadamu Adam na Hawa wao walichagua kuasi sauti ya Mungu ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya bustani ya Edeni. Wao walionyesha ukaidi. Mungu aliwaonyesha njia ya haki, wakakataa na kuchagua njia ambayo si ya haki, wakachagua njia ya mauti. Ukisoma katika kitabu kile cha Methali mlango wa 12 mstari wa 25, Biblia inasema ipo njia inayoonekana machoni pa mtu kuwa njia safi, lakini mwisho wake ni mauti. Sasa matokeo ya uchaguzi wa Adam na Hawa wa kukataa na kuasi sheria ya Mungu, kutokutenda yale ambayo wanatakiwa kutenda, wakatenda ambayo hawatakiwi kutenda, matokeo yake yakaja katika hali ya mauti. Matokeo ya uchaguzi wao ulileta hatima ya kile ambacho wao walikichagua, iliathiri maisha yao ya baadaye, ambako hawakupata faida. Ushirika wao na Mungu ulivunjika. Unapokuwa unatenda dhambi na kumwasi Mungu, ushirika wako na Mungu unavunjika. Mungu hawezi akawa na ushirika na dhambi. Hata leo mwanadamu wa kawaida aliyekuwa rafiki yako huwezi ukamtendea jambo baya bado ukaendelea kuwa mshirika naye, labda tu pale ambapo unaomba msamaha na toba ya kweli na kutafuta sana ushirika na kukana ile tendo ambalo ulikuwa umetenda. Unapokuwa umetenda dhambi, unavunja ushirika wako na Mungu. Mungu matokeo yake aliwafukuza kutoka katika nchi yake ya furaha, akawaondoa katika ule ulimwengu ambao walikuwa wakila na kunywa bure, akatengana nao, akawafukuza na ili watoke, kwa sababu chaguo lao walikuwa wamefanya uchaguzi ambao hatima yake iliwaletea katika laana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwafukuza kutoka katika nchi ya furaha. Utengano wao na Mungu ulitokana na uchaguzi wao wenyewe. Soma katika kile kitabu cha Zaburi mlango ule wa 14. Kitabu kile cha Zaburi mlango wa 14. Tutasoma kidogo kitabu cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi mlango wa 14, 14 mstari ule wa pili mpaka wa 4. Biblia inasema, toka mbinguni Bwana Mungu alichungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate? Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipochungulia kutoka mbinguni akaona machukizo yanazidi, kila mmoja anafikiria kutenda dhambi. Leo hali ya tamaa na uchu na kutokutaka kutenda haki zimetawala uso wa dunia. Kila mtu hufikiri kutenda anachojifikiria kutenda, au ina hofu ya kutafakari kwamba Mungu ananionaje, Mungu anataka nini, bali yeye anafanya kitu ambacho anafikiria kufanya, pengine kwa mamlaka yake, pengine kwa nguvu zake, pengine kwa madaraka yake. Yeye hufikiria kufanya anachotaka kufanya, na hii ni dhambi. Na hakuna katika neno la Mungu mahali ambapo tutaacha kutafasiri neno dhambi tukaipa neno zuri au tukalipaka mafuta liwe zuri. Ni dhambi, na Mungu atakuja kuhukumu dhambi hii, iwe ni tamaa, iwe ni uchu wa madaraka, iwe ni kunyanyasa watu, iwe ni dhambi zote zilizoorodheshwa katika kitabu cha Wagalatia mlango wa 5. Kama unatenda hayo, Mungu atakuja kuhukumu. Biblia inauliza swali ambalo lipo katika Zaburi ya 14 mstari wa 4. Je, wote wafanyao dhambi wajahubiriwa? Je, wote wafanyao maovu hawajui? Hili ndilo swali ambalo tunaweza tukajiuliza kwamba je, Adam na Hawa walipotenda dhambi hawakujua? Si kweli. Mungu alikuwa amewatahadharisha, Mungu alizungumza na wao, wao walishindwa kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini. Hata leo watu hujitia katika dhambi, si kwamba wajui, bali wanajua, kwa sababu neno la Mungu linahubiriwa juu ya dhambi, neno la Mungu linahubiriwa juu ya uokovu. Kila mahali katika vyombo vya habari, kila mahali katika mikutano ya Injili, ni sauti ya Mungu inaita kukutoa katika dhambi. Na ndiposa Biblia inauliza, je, wanaotenda maovu hawajui? Jibu ni hapana, kwa sababu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa neema ya Mungu imekuja kwa kupitia Yesu Kristo. Hata wakati huu ni neno linalokuita mahali hapo ulipo.
Maana Mungu alipoona Adamu na Hawa wamekosea, wamekeuka, wamekuwa watu wa dhambi, aliwaita, "Adamu, uko wapi?" Hata wakati alipojijua kwamba ametenda dhambi, alisema nilikuwa nimekula tunda, nilikuwa nimetenda hili, lakini Mungu akamwambia, "Ni nani aliyekwambia?" Huruma ya Mungu inakuonesha siku ya leo juu ya dhambi. Sasa dhambi, mara nyingi tunapokuwa sisi ni watenda dhambi, tunajikuta tumejitenga na utukufu wa Mungu. Tunakuwa watu ambao tayari maisha yetu hayamwakilishi Mungu vizuri. Kwa maana hiyo basi, dhambi matokeo yake ni yale ya uasi yanayotukumba nasi, hasa leo tunapojikuta uchaguzi wetu kutupa madhara, hasa tunapokataa Mungu, uasi wetu na ubunifu wa teknolojia mbalimbali. Leo sanaa na sayansi imepanuka, watu wanafikiria tu kutenda mambo wanavyotaka, watu wanafikiria tu mambo ya kisayansi, watu hufikiria tu jinsi gani wao wamesoma, wameelimika, lakini yote haya yameendelea kuzalisha dhambi katika ulimwengu wa leo. Leo kuna teknolojia nyingi zimetengenezwa, roboti nyingi zinatengenezwa hapa ulimwenguni kwa ajili ya huduma mbalimbali ambazo sitazitaja. Mwingine ni huduma ambao imeleta uhalifu. Wakati mwingine nikienda nikifikiri mbele kwamba pengine hata matumizi katika neno la Warumi mlango ule wa kwanza mstari ule wa 20 mpaka 28, ukisoma vizuri mahali hapo panaonesha ukengeufu mkubwa ambao leo unatokea. Watu wametengeneza bidhaa na zana mbalimbali, roboti wanaweza wakakuhudumia kama mwanamke, wanaweza wakakuhudumia kukupikia na vitu vingine. Matumizi ya asili ya mwanadamu yanaondoka, ndiposa matumizi ya kiteknolojia yanakuja. Watu wanapunguza hisia zao za kimawazo, hisia zao za kimwili kwa vitu mbalimbali vilivyotengenezwa. Sisemi ni hasara, hapana. Kuna wakati vinahitajika kwa ajili ya matumizi, lakini si katika matumizi ya kimaumbile ya mwanadamu, si katika matumizi ambayo mwanadamu anatakiwa avitumie katika matumizi ya kimaumbile. Hapana, vinaweza tu vikatumika kwa namna tofauti kama ya kimazingira, kutengeneza hiki na kufanya hiki, lakini si katika matumizi hiyo. Huo ni ukengeufu. Biblia inasema hivyo katika kitabu cha Warumi. Sasa madhara ya dhambi ilikuwa ni nini? Mwanadamu alipoasi kuna madhara mengi yalitokea, magonjwa na hatari nyingi zilikuja. Tazama, Biblia inasema Adamu na Hawa wakafukuzwa. Walipofukuzwa, hapo ndipo magonjwa yalipoibuka katika vizazi vyao. Tazama, vifo vilitokea. Tazama katika uzao ule wa Adamu kwa Kaini na Abili. Hapo Kaini anamuua ndugu yake. Unajua, kunapokuja dhambi ndipo matokeo ya vifo na magonjwa yanakuja. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari ule wa 15, hapo ndipo laana zitakaposhuka kwa sababu mmekataa kusikia na kutunza sauti ya Mungu. Kiwasha koo, tauni, kifaduro na magonjwa mengi yametajwa katika mlango huo yanapokuja, na ndipo inasababisha vifo. Na hata sisi hatujakaa salama, maana tunasikia habari za vifo, habari za magonjwa mengine, epoxy, magonjwa kama Ebola, magonjwa kama ukimwi, magonjwa kama corona, na kadiri siku zinavyoendelea kifua kikuu na magonjwa mengine yanakuja, hata wataalamu wanashindwa. Ni kwa sababu gani? Nataka nikwambie, kwa sababu ya uasi, dhambi, dhambi inayoleta dhambi ikaleta vifo, dhambi inaleta magonjwa. Duniani leo kuna vita, vita ambavyo haviishi, vyote vinatokana na dhambi ambayo imetawala. Ukisikia wengine wanang'ang'ania madaraka, ukisikia wengine wanang'ang'ania ardhi, wengine wanang'ang'ania nini, kila mmoja huinuka. Duniani leo kuna vita, vita ambavyo kila mtu anapima uwezo wake wa kitajiri, uwezo wake wa kutokana na maarifa. Ndivyo ambavyo ilitokea tangu siku za kwanza, vita vilivyotanda kwa Adamu na Hawa kule bustanini, wakashindwa kwa sababu tayari kumeingia dhambi. Dhambi inapoingia ulimwenguni, dunia inakosa amani, dunia inatikisika, dunia inaungua. Kila mahali leo ameingiwa na roho, roho ambayo inatamani kuangamiza mwenzake, roho ambayo inataka kila mtu amfilisi mwenzake, roho isiyotaka nafsi ya mtu aendelee kuishi. Ndiyo tabia ya dhambi.
Huzuni na kifo hutokea kwa sababu dhambi zimetawala, kwa sababu ya dhambi. Dhambi huleta huzuni na kifo. Adam na Hawa walipoondolewa katika Edeni, waliishi katika huzuni na huzuni ule uliwapelekea kufa. Tazama, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Inawezekana isingekuwa ni dhambi, mimi ninavyofikiri wangeishi maisha marefu, lakini kwa sababu walikuwa wamemtenda Mungu dhambi, leo wanadamu wanakuwa na huzuni, huzuni unaotokana na dhambi ambayo imeingia ulimwenguni. Yawezekana tuko hivi tulivyo, tuko katika hali hii ya huzuni, maombolezo kwa sababu ya dhambi. Ni muhimu sasa tumkimbilie yeye Kristo ambaye amekuja kwa ajili ya kuondolea huzuni zetu na kifo. Haya ni matokeo ya dhambi, matokeo ya uchaguzi ambao sisi tunachagua. Unaweza ukawa umeshawishika na shetani, unaweza ukawa umeshawishika na ibilisi kukataa neno la Mungu. Hapo ibilisi amekutenga na upendo mkuu wa Mungu. Mungu anapokuita, ibilisi anaziba masikio yako, unasema hakuna uokovu. Lakini nataka nikwambie, tangu siku za kwanza Mungu alimuita mwanadamu kwa sauti ya upendo. Ndivyo ambavyo nasi tunafikisha neno hili kwa sauti ya upendo, kwamba dhambi itakuangamiza, dhambi itakuteketeza, dhambi itakupeleka kwenye jehanamu ya moto. Na Mungu ameonyesha matokeo ya uchaguzi wako. Pale ambapo unachagua, hapo ndipo hatima yako huwa. Lakini kabla hujafikia ukomo huo, Biblia katika kitabu kile cha Petro wa kwanza mlango ule wa 5, ukisoma mstari ule wa 9 mpaka 15, anasema kwamba bali Mungu hakawii kutimiza ile ahadi yake, bali huvumilia ili wewe ufikie toba. Rafiki yangu, matokeo ya dhambi yanakupeleka kwenye huzuni, matokeo ya dhambi hupeleka kwenye uvunjifu wa ushirika na Mungu. Matokeo ya dhambi huleta vifo, matokeo ya dhambi huleta hukumu ya milele. Amen. Mungu anatupeleka katika nchi ili tufanye uchaguzi. Mungu anatupa wakati mwema ili tufanye uchaguzi. Uchaguzi ambao inaweza ikatusaidia sisi kuamua kilicho chema. Tazama katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa 15 kuanzia 11 mpaka 15. Kuna habari ya mfano ambayo Yesu Kristo anatoa juu ya vijana wawili wa mzee mmoja. Mmoja mdogo akaenda kwa baba akamwambia, nipe sehemu ya mali yangu. Alipopewa akaenda akafanya starehe, akafanya anasa, pesa zake zikaisha, akawa anakula na kunywa katika na kulisha nguruwe chakula cha nguruwe. Ndiposa akakumbuka kwamba hapa nyumbani mwa baba yangu kuna vitu vingi, kuna vitu ambavyo watu hula na kusaza, nami nitaondoka niende kuomba msamaha, nikamwambie baba, nimekosa kwa nchi, nimekosa kwa Mungu. Tazama, hii ni toba ya kweli ambayo kijana huyu alifikia, na ndivyo ilivyo hata nasi tunapokuwa tumekosea, tunapokuwa tumekuwa wazambi, lakini Mungu bado ameacha nafasi ili kwamba tufanye toba ya kweli, ili tufanye jinsi ambavyo tunaweza tukarudi katika utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi mwanadamu kukubali makosa. Si rahisi leo unapohubiri habari za dhambi watu wakakubali. Wengine ni wakuu sana, wengine wana mamlaka sana, wengine wanatafakari dhambi kulingana na mazingira yao, jinsi ambavyo inawapa faida. Si rahisi rafiki yangu, hata ninapohubiri mahali hapa habari hizi za dhambi, nakwambia Roho wa Mungu anasema juu ya dhambi. Sasa si rahisi mwanadamu akakubali kwamba yeye ni mkosaji. Adam na Hawa akasema, si huyu mwanamke ndiye aliyenipa. Hakutaka kukubali kwamba amekwisha kutenda dhambi, maana yeye alisikia Mungu akisema na yeye kwamba msile, lakini pale akajisaulisha pale kwa sababu yeye amekwisha kutenda. Wapo ambao leo wanatenda dhambi, lakini wanapokuja kuulizwa wanawasingizia wafanyakazi wao wadogo. Mwanamume Adamu alifanya dhambi, lakini anamsingizia, anamwambia ni mke ndiye aliyesababisha. Watu wengi leo hawawezi wakakiri kwamba ni wanadhambi kwa sababu pengine ya vyeo walivyo navyo, ukuu wao na mali yao. Nataka nikwambie, mali yako si shida, cheo chako si shida. Shida ni kile unachokitenda ambacho Mungu hajakiruhusu.
Kuwa na mali, Mungu ana mali nyingi na yeye ndiye aliyeleta utajiri na anasema atatuheshimisha. Si shida kuwa na mali, lakini kile unachokitenda katika mali yako, kile ambacho unakifanya katika madaraka yako, hicho ndicho ambacho kitakupa matokeo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Si rahisi mwanadamu akubali kwamba yeye ni mkosaji, si rahisi akubali kwamba yeye ni mtenda dhambi, bali hujikuta katika hali hii ya kukataa kwamba mimi sio, ni yeye anayefanya. Hujifanya kama yeye si muhusika. Utakutana na mtu anaweza akambebesha mwingine dhambi ambayo yeye mwenyewe ametenda, lakini kwa sababu yeye mwenyewe ni madaraka fulani, ana ukuu fulani, anajitoa. Katika ndoa zetu, katika familia zetu, katika biashara zetu, tunaona jinsi ambavyo ukubali haupo. Mtu anapokosea hawezi akakubali tena, utafuta chanzo cha makosa, bali kusingiziana ni matendo ya mwanadamu na mwanadamu na Hawa wao nao wakaanza kusingiziana, wasikubali kwamba ni wakosaji. Mungu anataka sisi tujue kudhibitisha makosa yetu mwenyewe. Sisi Mungu anatuambia tukubali sisi ni wakosaji. Hakuna mtu asiyetaka kukubali yeye ni mkosaji, na makosa haya yameainishwa, yako wazi sana katika kitabu cha Mungu. Vitabu vya Mungu vimeainisha makosa kwamba ukifanya hivi ni makosa. Hata unapokuwa umekengeuka taratibu za nchi yako ni makosa, na hukumu yake inakuja. Malipo yake imeainishwa kwamba unapokosea hili malipo yake ni hii. Kama nchi imeainisha makosa, je, Mungu ameacha kuainisha? Mungu ameonesha matokeo ya dhambi. Kile unachokifanya Mungu ameainisha matokeo yako. Ni jukumu lako wewe kukubali tu, kurudi kwamba Mungu, mimi ni mkosaji, mimi ni mwenye dhambi, mimi nimekukosea. Hata kama ni mume umemkosea mke, hata kama ni mke, kubali umekosea. Hapo ndipo muombeane msamaha, uombe msamaha na kutubu ili kurejesha ushirika wako upya. Usipokubali kwamba wewe ni mkosaji, usipokubali kwamba hii umetenda ni dhambi, huwezi ukawa na ushirika na Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu anatutaka sisi kujua, kujithibitisha kwamba sisi ni wakosaji, kutubu na kutambua ya kwamba tumemkosea yeye. Hawezi akatulazimisha kuwa yeye katika, hawezi akatulazimisha katika maamuzi yake, bali ametupa uchaguzi, uchaguzi ambao hubeba hatima ya maisha yako, uchaguzi ambao huleta hatima kupotea kabisa. Ni kwa ajili ya wale wanaokataa neema ya Yesu Kristo, neema ya ukombozi. Unapokataa neema hii ya ukombozi kwa kupitia Yesu Kristo, hapo unaelekea katika upotevu, upotevu ambao njia yake ni hukumu, na huo ndio mshahara wa dhambi. Mshahara wa dhambi mwisho wake ni mauti. Na jambo la pili, wale wanaokubali kuchagua jema huelekea katika uokovu wa kukubali kupokea neema ya ukombozi kwa Yesu Kristo. Rafiki yangu, nataka nikwambie, sehemu hii ni ya msamaha, ni ya neema sana. Yesu Kristo ameleta malipo ya dhambi, ameleta haki ipatikanayo kwake. Imani yako leo unaposikia habari hii njema, unapochukua hatua ya kutoka katika udhalimu wa makosa na dhambi ambayo pengine inakupelekea ukajitenga na uso wa Mungu, leo tunahesabiwa haki kwa imani. Katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 3 mstari ule wa 20 na 21, Biblia inasema, lakini sasa tumepokea haki kwa njia ya imani pasipo sheria, maana sheria zinatusaidia kujua dhambi. Sasa leo tunaingizwa katika neema, neema ambayo inatupa haki patikanayo kwa njia ya Yesu Kristo. Ndiposa tunapokuwa tumesikia neema hii, basi tunapata furaha ya milele. Mafunuo ya Mungu kwa uumbaji wake. Mungu aliumba wote watu sawa, watu wenye haki, watu wa mfano na sura yake. Ni wewe mwenyewe kukataa ile hali ya dhambi inayoweza ikasababisha wewe ukawa mkengeufu. Leo sauti ya Mungu inakuita rafiki yangu. Ni muhimu kusikiliza kwamba Mungu anasema nini. Yawezekana upo kazini kwako, yawezekana upo nyumbani. Kuna mahali hata wewe ukiangalia maisha yako si mazuri kwa Mungu, lakini kwa sababu Mungu amefungua daraja ambalo linakupatanisha wewe na yeye, Tazama, Biblia inatuambia ya kwamba dhambi huleta mauti, dhambi huleta vifo, dhambi huleta magonjwa mazito, dhambi huleta huzuni. Lakini unapokimbilia mikono ya Mungu unakuwa salama, unaacha kutenda yale yasiyokupasa kutenda. Maana shetani anadanganya wengi, na mwisho wa kudanganya kwake anapeleka katika mateso. Wapo ambao wameingia katika mateso kama Adam na Hawa, walitakiwa kuishi katika furaha na amani na Mungu, lakini kwa sababu ya uongo wa yule joka shetani wakaingia katika kutenda dhambi. Ndipo huzuni na maumivu yalipopatikana kwa sababu wametenda dhambi. Rafiki yangu, ndugu yangu nayesikiliza, dhambi huleta mauti. Yawezekana hata hapo ulipo una huzuni kwa sababu ya kile ulichokitenda. Yawezekana ulidanganyika kwenda kwa waganga, yawezekana ulidanganyika kufanya uzinzi, yawezekana ulidanganyika kwa namna moja au nyingine, lakini bado unayo nafasi ya kumrudia Mungu. Tazama, tumeona katika Luka mlango wa 15 pale mstari wa ule wa 11 mpaka 15 jinsi ambavyo yule kijana alivyoamua akasema, nyumbani kwetu basi watu wanakula na kulala, kwa Mungu kuna starehe, kwa Mungu kuna amani, kwa Mungu hakuna huzuni, kwa Mungu hakuna machukizo, kwa Mungu hakuna vifo tena. Maana hata ujapokufa katika hali yako ya kimwili, lakini kuna ahadi ya maisha ya milele. Hii ndio furaha inayopatikana kwa Yesu Kristo. Ni muhimu tumwendee yeye ili maisha yetu yabadilike katika hali ya mateso ambayo pengine umedumu nayo, katika hali ya magonjwa. Leo Yesu yupo anakusikiliza. Leo Yesu yupo anataka kutoe katika mateso, magonjwa, katika mapepo, majini waliokukamata kwa namna tofauti tofauti. Yawezekana uliweka katika biashara yako, lakini Mungu anataka wewe ubadilishe maisha yako, maana amemleta Yesu Kristo hawe akufungue kutoka laana ya mauti, ameleta karama ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi huleta huzuni, rafiki yangu. Najua umechukua hatua, unachukua hatua sasa ya kumrudia Mungu na kumwambia Mungu, mimi ni mkosaji, sistahili kuishi. Na Mungu wetu ni Mungu wa rehema, anasema na rehemu maelfu elfu ya watu wanipendao, wale wanaochukua hatua ya kurudi. Rafiki yangu, hii ndiyo neno la Mungu ambalo linakuhamasisha siku ya leo kwamba maisha ya dhambi ni maisha ya hatari. Maisha ya dhambi huleta huzuni, maisha ya dhambi huleta vifo, maisha ya dhambi hutufarakanisha na Mungu. Pengine kulikuwepo na rafiki mliokuwa mnapendana sana, lakini pale ulipomtenda dhambi, pale ambapo ulifanya yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, hapo ndipo urafiki wenu ulivunjika. Yawezekana ndoa yako, yawezekana katika kazi uliyokuwa unafanya ofisini, yawezekana hata wewe mahali hapo ofisini katika madaraka ulionayo, ushirika wako na Mungu umetoka, umebaki ni mtu tu. Maana Adam na Hawa walipotenda dhambi, ushirika ulivunjika. Yawezekana leo huwezi ukavunjika kwa maana ya kuacha kazi hiyo ulionayo, lakini ndani ya nafsi yako unajua, mimi ushirika wangu na Mungu haupo. Yawezekana unabaki tu katika vyeo vyako kwa sababu wewe ulishateuliwa na wanadamu wa hali ya kidunia, lakini hata Mungu hasemi na wewe. Tazama, Mungu alimuumba mwanadamu mwenye kipimo cha kiroho, cha kiwango ya kiroho, kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Hata unapofanya maamuzi, unafanya maamuzi kwa kuona kipimo cha kiroho. Roho anasema nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, kuishi katika dhambi ni mateso, na Mungu akusaidie sana, Mungu atusaidie sana kuchagua na kuamua kwamba maisha ya dhambi sasa basi, naamua kurudi nyumbani, nyumbani kwa Mungu penye raha, nyumbani kwa Mungu penye uzima, nyumbani kwa Mungu penye uzima wa milele. Naye Yesu anakuita, anasema na wewe, sauti ya Mungu, sikia sauti ya Mungu anaposema na wewe ili uweze kubarikiwa. Asante kwa sababu unaenda kufanya hivyo. Mungu akuongoze na kukutangulia katika kutafakari hayo unayosikiliza. Usipuuze, maana Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo.